Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10. Baada ya Rais William Ruto kuchaguliwa kuwa rais wa tano katika taifa letu la Kenya, aliweza kuwa na mtazamo wa kuleta maendeleo humu nchini na kuleta mabadiliko katika serikali yake. Lakini mabadiliko yale ambayo aliyoanzisha ameweza kugeukiwa na kufikishwa mahakamani. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini naomba tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na nashukuru, asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu. Ikiwa wewe ni mgeni, ingia pasipokuwa na uoga, ingia na viatu na ukaweze kusubscribe. Tazama kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe tayari ni subscriber. Usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa na kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Hiyo inamaanisha sasa umesubscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Rais William Ruto ameweza kufikishwa mahakamani? Kulingana na gazeti la Citizen Digital limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba rights groups want housing levy to be declared unconstitutional. Yaani kuna makundi, najua sasa baada ya Rais William Ruto kuingia mamlakani, kuna hela ambazo zinakatwa kwa wafanyikazi, iwe ni mfanyikazi wa serikali ama kampuni yoyote ile, kuna asilimia ya 1.5 inakatwa kutoka kwa mshahara ikiwa umeajiriwa, na yule ambaye ni mwajiri anakatwa kiwango sawia na kile cha yule ambaye ako employed anakatwa, kumaanisha 1.5 kutoka kwa employee na 1.5 kutoka employer, zote ukijumulisha ni 3%. Sasa baada ya 2023 hayo yote kusuluhishwa, wale ambao ni wafanyikazi wamekuwa wakishuhudia makato ya asilimia 1.5 kwa kila mshahara wanamumunya ama wanapokezwa kwa kila mwezi. Sasa ni kivipi Ruto amefikishwa mahakamani? Makundi ama mashirika yasiyo ya serikali yameenda katika mahakama kuu ili kupinga shughuli hiyo ya Rais William Ruto. Sasa amegeukiwa ili kupinga mikakati yake ya makato haya ili mahakama iweze kutangaza kwamba ni kinyume na sheria, to declare that it is unconstitutional. Sasa mashirika haya yakiongozwa na Kenya Human Rights Commission, shirika lingine ni la Transparency International Kenya, the Institute for Social Accountability, Inuka Kenya ni Sisi na Siasa Place. Mashirika haya yote yameenda katika mahakama ili kupinga na kuomba mahakama kufikisha uamuzi wa Ruto ili makato yale ambayo wafanyikazi wanakatwa kwa kila mwezi ili kusaidia ujenzi wa nyumba za bei nafuu uweze kufutiliwa mbali. I want to put this into perspective so that we can understand what is happening. Kwa nini mashirika haya yanataka makato ya kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu yaweze kuondolewa? Number one, wakati Rais William Ruto alikuwa na walimu katika ikulu ya Kenya majuma mawili yaliyopita, aliweza kutoa ahadi kwamba kwa nyumba zote ambazo zinaendelea kujengwa sasa hivi, asilimia 20 itaenda kwa walimu humu nchini. Tusikize what Ruto said.
Today, we are going to sign here an MOU so that teachers can get 20% of all the housing we are constructing in Kenya. Tuko pamoja, walimu. That is how we change a nation. And I am talking to you this way because you are intellectuals, you understand what I am saying.
Sasa umesikiza. Kumaanisha kwa sasa hivi kulingana na ripoti ambayo tunayo ni kwamba nyumba zile ambazo zinaendelea kujengwa sasa hivi ni 170,000, kumaanisha 20% ikiwa itatengwa kwa walimu inamaanisha nyumba 34,000 zitaenda kwa walimu. Kwa hivyo mashirika haya yanapinga uamuzi huu, na mashirika haya yanasema ya kwamba makato haya yanalenga wafanyikazi, wale ambao wanafanya kwa kampuni na wale ambao wanafanya kwa serikali, yeyote yule ambaye anapokezwa mshahara kwa kila mwezi. Na kulingana nao baadaye wanadai kwamba hela hizi zimeanza kutumika vibaya kufanya kampeni hapa na pale. Kwa hivyo wanataka ushuru huu uweze kuondolewa kupitia mahakama. Namba 2, kwa nini wanataka makato haya yaweze kuondolewa? Wanadai kwamba mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu tumeshuhudia kwa almost every week Naibu Rais Professor Kithure Kindiki akienda kwa mikutano mbalimbali kusaidia akina mama, yaani kwa ujumla kuwezesha wafanyabiashara kunogesha na kujinufaisha kibiashara kupitia empowerment ambayo inafanywa na Professor Kithure Kindiki. Sasa wanadhani kwamba huenda hizi hela ndizo zinatumika vibaya. Sasa wanataka iondolewe ili tuone kama jambo hili litaendelea kutekelezwa humu nchini. Kwa hivyo ni swala ambalo ni nzito haswa kwa Wakenya, haswa kwa wale ambao wanafanya kazi, haswa kwa wale ambao wanaendelea kulalamika, kwa sababu sio wote ambao wanaenda kumiliki nyumba zile ambazo serikali inaendelea kujenga humu nchini katika sehemu mbalimbali. What do you think? Je, wewe unaunga mkono mashirika haya yasiyo ya serikali ambayo sasa wanataka makato ama hela zile ambazo hukatwa kwa kila mwezi kusaidia kujenga nyumba za bei nafuu ziweze kuondolewa? Je, unaunga mkono mashirika haya ama unapinga shughuli hii iendelee kutekelezwa na serikali ya Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia moja kwa moja. Kufika hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, unaweza kubonyeza ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine na Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.